اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mahujaji ambao wako Maka siku ya mwezi 9 wanasimama katika viwanja vya Arafa. Hapa ndipo penye hija, kwa sababu Mtume atuambia alhaju Arafa, hija ni Arafa. Kutokana na ujira ambao unapatikana, basi Mtume sala salama amesunisha sisi huko ambao tupo huku hatukwenda hija tufunge siku hiyo. Hili jambo limekuwa likileta mizozo sana, likipelekea watu kuingizana katika ukafiri, watu kuingizana katika unafiki, kuingizana katika uzushi. Jambo ndugu zangu hili liko wazi kabisa, halina tabu yoyote kubwa. Tukubali, tunakubali kwamba ikhtilafu zipo dunia nzima. Ukienda kwa wenzetu sasa pengine watu sasa hivi wamelala, sisi tuko lasiri, wengine washalala, wengine ukienda pengine sasa hivi ni asubuhi, wengine pengine wako saa 8 usiku. Kila mmoja Mwenyezi Mungu alivyomwekea, tunakubali. Lakini kwa hili ndugu zangu Waislamu, hatutakiwi tuangalie maslaha yetu. Tukisema sisi tuna maslaha yetu, machweo, maslaha, hapana. Tuelewe kwamba dunia nzima Arafa ni moja tu. Arafa ni moja tu. Zanzibar hakuna Arafa, Tanzania bara hakuna Arafa, Kenya hakuna Arafa, popote hakuna Arafa isipokuwa ni mahala moja pamoja ni Maka. Na hii iko wazi kabisa fadhila zake. Mtume sala salam ameulizwa, Abi Qatada al-Ansari radhiallahu anhu anasema, suila nabii, ameulizwa Mtume sala salam an saumi yaumin Arafa, kufunga siku ya Arafa. Tupangalie hapa, suila nabii sala salam an saumi yaumin Arafa, Mtume ameulizwa kufunga siku ya Arafa. Hakuulizwa Mtume kufunga an saumi yaumu taswaa, hakuulizwa hivyo. Ameulizwa Mtume kufunga siku ya Arafa. Kwa hiyo tuone sisi kwamba Arafa hata kama itakuwa iko mwezi 5 huku kwetu, itakuwa iko mwezi 6, itakuwa iko mwezi 7, tunatakiwa kwa hili tusalim amri. Watu ukiwaambia wakwambia mbona wazee wetu zamani wakifunga mwezi 9? Sawa ndugu zangu, tutofautishe. Kuna ada, kuna na ibada. Hivi vitu tofauti. Ibada inatakiwa lazima nia. Sasa utaposema kwamba wewe unafunga siku ya mwezi 10 ama siku ya sikukuu, kwa sababu baada ya Arafa tunajua siku ya pili watu wana sikukuu na wanachinja. Hasa ukisema kwamba mimi nafunga siku ya pili, hiyo nia yako utatia vipi? Wakati Mtume sala salama ameshatueleza wazi juu ya swala hili kwamba tufunge wakati watu wapo Arafa, na wenzetu ambao wapo kule Maka wao hakuruhusiwa kufunga, wao wanakuwa nakula. Sisi ndio ambao tunatakiwa tuwaunge mkono. Na Mtume akasema fadhila za siku hii, yukaffiru sanata almadhiya wala ba'da, ujira wake Arafa siku moja tu inafuta dhambi za mwaka uliopita na mwaka ujao hata hujafika. Sasa haitapendeza kwa Muislamu kusikia habari kama hizi halafu tena tukajitia pambani, tukatia pamba za masikio, tukataka kufanya vile ambavyo sisi tunaona ndivyo, kumbe ni sivyo. Tujikubalishe kwa hili, kila mmoja asalim amri. Arafa ni moja dunia nzima, kwa hiyo kila mmoja alikubali hili, hata kama hatukuzoea. Wazee wetu walikuwa wakifunga mwezi 9, hata makafiri walikuwa wakiulizwa, walikuwa wanasema kwa nini mnaabudia masanamu? Walikuwa wanasema tumakuta wazee wetu wakiabudia, kwa na sisi tunaabudia. Je, jambo hili linafaa? Tabaa halifai. Kwa hiyo na sisi tusikose fadhila, tusikose fadhila. Kufutiwa dhambi za mwaka mzima uliopita na ujao ni jambo adhimu sana. Wenzetu waliopita huko hakuyapata haya. Kwa hiyo kila mmoja tunasema ndugu zangu na saa zangu na kunasihini na vile tu na kuhusieni pamoja na kuhusu nafsi yangu, tulikubali hili kwamba Arafa Itakuwa ni Ijumaa, na kila mmoja miongoni mwetu ajifunge, na hili mtu ajizatiti isimpite. Hii ni siku adhimu, isimpite ili kupata ile fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
SUNET TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. SUNET TV, tupo kiganjani kwako.